Rejea, hii ni Smart Talk. Mgeni wangu hapa ni MX au Michael Carter Mlingwa.
Yeah, MX Carter.
MX Carter, au sio?
Yeah.
Amefanya vitu vingi sana blogging, mwanzo kabisa huko, uanzilishi wa blogging kitambo, ile Gonga MX enzi zile, unajua walikuwa wapinzani wetu bwana wa kipindi niko Bongo 5.
Yeah, man, enzi hizo. Mimi mwenyewe nishaikuwa Bongo 5 ujue.
Ah, okay, kweli unaona Luka bwana, big up kwake, ameweza kuwa groom watu wengi sana.
Yeah, man, yeah.
Unaona MX vile vile, DJ Choka kapitia pale, mimi na wengine wengi sana.
Yeah, true. DJ Choka, yeah. DJ Choka mwenyewe katoka kwangu. Kwa hiyo yani ni vurugu tu, yeah, ni vurugu.
Ah, okay, Choka toka kwako.
Choka alikuwa kwangu.
Okay.
Mimi ndo nimemtengenezea blog yake kwanza pale nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevifanya kitambo, yeah.
Yes, na kama ni kutengenezea website tumetengenezea mastaa wengi sana.
Mastaa wengi sana, yeah, man. Even hizi social media zao, yani watu wengi sana nilijaribu kuwaingiza kwenye social media kitambo hicho, yeah.
Yeah. Okay. Okay, wasanii pia masuala ya tech na wengine hata walikuwa hawawezi hata kutuma email yani.
Yeah.
Kwenye ile sehemu ya subject anaandika, analimwaga lote.
Analimwaga lote pale pale.
Oya bro, sijui nini nini, unajua zile.
Yeah, man.
Furahi kwamba sasa hivi watu wameelimika sana. So MX, tuingie kwenye issue iliyotuleta hapa, YouTube views, na nirejee katika lile swali la mwanzo kabisa kwamba YouTube unaweza ukanunua views kama Instagram ulivyosema, kumbe inawezekana.
Yeah. Okay, hivi vitu vinawezekana. Na yani nizungumzie kitaalamu kidogo au maybe niende na story kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia sasa hivi.
Okay. Yeah. Okay.
Kuna kitambo fulani hivi vitu vilikuwa vinawezekana sana. Na si tu kwetu, mpaka kwa wasanii wa nje walikuwa wanafanya hivyo. Kuna kipindi fulani, sikumbuki ni mwaka gani, lakini kuna skendo ilisambaaga kwa wasanii wakubwa tu akina Chris Brown, sijui nani nani, YouTube waliamua kusafisha.
Ah.
Umeshanifahamu bwana, kusafisha, yani lilipita fagio la hatari.
Okay, pita fagio la hatari. Subscribers, eh?
Nani, ilikuwa ni subscribers na views zikashuka sana kwenye hizi akaunti za wasanii wakubwa, kwa sababu walikuwa wanafanya kitu kama hicho.
Na views. Ah. Okay.
So baada ya pale ndo ikaja swala kwamba kwa sababu ni wanasema ni illegal kufanya hivyo.
Yeah.
So YouTube, yani kwa YouTube sio kwamba kisheria, kisheria wewe fanya, lakini amna utafungwa.
Okay. Namna utafungwa.
Lakini YouTube tunasema wenyewe kama wenyewe ni kama dunia hivi, ina sheria zake, ina kila kitu chake.
Okay. Yeah. Ni kinchi chake kile.
Yani ina nchi yake, kwa sababu kuna watu karibia bilioni kadhaa mule wapo.
Yes, yeah.
Kwa hiyo wakapitisha sheria yao kwamba wakaweka ugumu kidogo, kwa sababu tuna YouTube alafu kuna watu ambao wako nyuma ya pazia, wale tunaita sijui wanaitwaje, wale watu ambao ndo wanatengeneza virus wale, unajua yani ma technique ambao kazi yao yani kimetoka kitu fulani na yeye anatoa solution fulani.
Ah.
Kuna watu kama hao wapo wengi sana duniani, watu ambao wanatengeneza torrent site ya mamovie tu yanapatikana for free na vitu kama hivyo, hata ufanyaji wao hivyo yani.
Okay. Yes. Yeah. Hata ufanyaje wataipata tu.
Kwa hiyo hawa watu waga wakishaona lese kama kwenye Instagram nilivyosema, Instagram imetoka, wenyewe wanataka kujua kwamba tutawezaje watu wapate viewers kwa urahisi, wanatulipa sisi, na wenyewe wanaingiza hela kwa sababu unawalipa, ni biashara.
Yeah. Yeah. Yes, biashara ile.
So hawa watu wakaweza kufanikiwa kufanya hiko kitu, then YouTube na wenyewe pia wanaangalia ni jinsi gani watawazuia hawa watu, sababu kuwazuia ni ngumu. Hata sasa hivi inawezekana, but imekuwa ni expensive, sio kama zamani. Zamani ilikuwa ni cheap, sasa hivi ni expensive.
Kwa sababu ulinzi umewekwa zaidi.
Sidhani ulinzi wameimarisha ulinzi kwenye seva zao YouTube, na ni kiasi kwamba imetokea watu wengi wanashindwa kunani, yani wanashindwa ku afford kulipia ile tena ile kununua viewers.
Yeah. Okay.
So kwa sasa hivi inawezekana, lakini according to market yetu hapa ni ngumu sana kuspend hiyo hela kwenye kununua views.
Yeah. Kununua views. Okay.
Yeah. Kwa sababu hata wenyewe sometimes tunapita tunaangalia kwamba okay, sisi hatufanyi au mimi sifanyi, lakini pia kujifunza ni kitu kizuri, kwa sababu lazima tujue tujifunze, ili hata kama tunapotoa elimu unajua unatoa elimu ya aina gani.
Okay. Yeah, ujue njia zikoje. Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ni ngumu sana kufanya hiko kitu, kwa sababu unaweza kukuta una spend $500 kwa viewers 100,000 for what?
Ah. Okay.
Ushanifahamu, $500 zaidi ya milioni moja, na wakati kumbe ile hela unaweza ukaitumia ukai-invest kwenye Kwenye matangazo ya kawaida ambayo yanawezekana kufanya ya na ukapiga viewers wako tu ambao wana nani.
Yeah. Unalipia.
Na tuje kwenye swala pia la uliniuliza kuhusu kupunguza si views sijui kusimama na vitu kama hivyo.
Kabla tujaenda huko, hebu tuilocalize sasa hapa Tanzania, kwa sababu hiyo ndio imekuwa issue kwamba kama ambavyo Ali alisema hiyo juzi, na hizo ni kitu ambacho kimekuwa kikisema huko nyuma kwamba kuna wasanii hapa Bongo wanaiba,
Wananunua views.
wanaununua views. Hapa Bongo ikoje? Yani kulikuwa kuna wasanii wananunua views kweli?
Nimeshawahi kuona hiyo.
Okay.
Nimeshawahi kuona na kustukia, kwa sababu mtu akifanya pia unastukia kwamba hii sio kawaida, kwa sababu views zinaendana na vitu vingi.
Oh.
Views, kama watu wameona wengi, obvious comments zitakuwa nyingi.
Yeah.
Kama watu wameona wengi, obvious likes na dislike. Yani kuna uwiano fulani unauona. Siwezi kusema eti nenda sehemu fulani utaona iko kitu ni sio sawa, kwa sababu hiyo ni nani ya mtu.
Yeah. Okay.
Ila mimi natoa tu, mtu mwenyewe akienda akikutana nayo atajua tu kwamba hapa sio.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hata yani kiuhalisia, yani yenyewe watu wanasema kwamba kama ukipata viewers milioni 1, obvious kwanza hiyo nyimbo lazima iingie kwenye trending.
Okay.
Siku hizi, zamani ilikuwa mnaga trending, lakini ndio tulikuwa tunaangalia hiyo trending.
Yeah.
I mean tunaangalia comments, tunaangalia likes na vitu kama hivyo.
Yeah.
Pia back end unaangalia hela.
Ah, well, mi na views milioni 1 halafu naona dola 500 au dola 100 kwa mfano.
100 mfano au dola 50. Yani unakuwa unajidanganya mwenyewe yani, unajua, lakini kinje sawa watu wanaona jamaa kapiga, umeshanielewa.
Haiviendani. Okay. Okay.
So sometime kibiashara wengine wanafanya, yeah, lakini uwezekano upo.
Okay.
Then sasa hivi tunaangalia vitu kama trending, sijui nini, kwa hivyo vitu vyote na trending.
Okay.
Tuje kwenye somo la trending.
Yeah.
Wasanii siku hizi wana ile, mbona nani yangu haijaingia kwenye trending, maybe nina viewers wengi.
Yeah.
Trending pia ina include vitu vingi.
Okay.
Trending kitu hakiingii kama hivi vitu vitatu havijatokea, ambazo ni viewers, comments, likes, yani ile interaction
Ambavyo ni vipi? Interaction ndio kinacho matter zaidi.
ndio kinachomata kwenye trending. Hata content iwe ni so mwingine anaona, mbona hii content ya Dr. nani sijui, lakini imeingia kwenye trending. Yeah, kwa sababu
Ina interaction. Kuna watu wametoka povu sana mle au wamesifia sana.
ina interaction, yeah. Wametoka povu sana mule nini, wamesifia sana sijui nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu unataka ngoma yako ingie kwenye trending, fanya hivi vitu vitatu, utaingia kwenye trending.
Okay.
Yeah, lakini pia sometime ni setting pia kwenye hizi YouTube channel zetu, kuweka setting according to nchi ni muhimu pia, kwa sababu unaweza ukajikuta wewe kwenye setting zako umeweka ni mtu wa Egypt, lakini huko Tanzania
Okay. Hujaangalia tu hapo, kumbe kuna sehemu litakuwa uchokonoe pale.
hujaangalia tu setting, kumbe kuna sehemu ulikuwa unatakiwa kuchokonoa. Then matokeo yake YouTube wanakutambua kama mtu wa Egypt. Sawa, Tanzania umepiga, lakini kumbe setting zako zinasema ni Egypt.
Yes.
Egypt haujaonekana sana.
Yeah.
Kwa hizo setting pia nazo ni muhimu watu kucheki kwenye YouTube channel zao kwamba waweke location Tanzania ili at least wanapopata interaction nyingi hapa wanakuwa wanaweza kuingia kwenye trending.
Okay.
Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya nyimbo zinaingia kwenye trending nchi 2, 3, 4 kutokana na interaction ya hizo nchi zote tatu.
Okay. Yeah. Okay.
Umeshanifahamu eh? Tumeshaona watu wanaingia trending Kenya, Tanzania, Uganda, maybe na nchi fulani. Tumeshaikuona kwenye trending nyimbo za wasanii wa nje lakini ziko trending hapa Tanzania.
Kuna juzi nilitoa mfano, kuna tamthilia ya India ina trend kila wiki, episode ikitoka ina trend, na ukiingia mle ndani unaelewa kwa nini ina trend, kwa sababu comments kibao Waswahili wana comment pale.
Yeah. Yeah. Waswahili wana comment. Yeah, vitu kama hivyo.
Ni site hiyo, ni channel ya India kule, lakini yes, yeah, kwa sababu interaction hapa kubwa.
Yeah, kwa hiyo lazima ingie kwenye trending hapa kwetu. Interaction hapa pia kubwa ipo ya. Na huko India maybe imeingia, na nchi fulani maybe itaingia.
Yeah.
Kwa hiyo issue ya trending inategemea na hizo interaction setting pia sometime na nchi husika ambapo nani ina trend.
Okay. Okay.
Mfano kuna video za wasanii wengi wakubwa wa nje zinapata viewers wengi lakini hazijawahi kuingia trending Tanzania kwa sababu maybe hazikuwa na interaction ya hapa sana.
Yes. Interaction hamna. Mara
DJ Hard nafikiri niliona alishawahi kuingia hapa alivyotoa hii ya DJ Hard na Chris Brown, aliingia, kulikuwa kuna Kuna interaction ya hapa.
DJ Khaled ile ya Chris Brown aliingia, kulikuwa kuna interaction bila shaka.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Aha. So kabla tujaenda kwenye hii swala la kustack, tuendelee hapa hapa kwenye views. Kwa sababu bado Watanzania mashabiki hawaamini kwamba kuna msanii anaweza kupata views milioni 1 labda ndani ya masaa 14 au masaa 18, kama Diamond juzi amepiga hivyo ndani ya masaa 18, nadhani alikuwa 14 au 15 alikuwa ashapiga views milioni 1 kwenye ngoma yake Inama na nini nini.
Unajua uwezekano upo. Na kitu kikubwa ambacho sisi wa Tanzania kinatusaidia siku hizi ni bando ziko za kila aina, internet kupatikana sasa hivi ni easier, watu wana smartphone wengi, ushanifahamu.
Okay.
Na nimeshajaribu kufanya research zangu, yani naona kabisa watu wana, ushanifahamu, watu wanatumia hivi vitu.
Yeah. Okay.
Na kwenye upande mwingine wa hiyo kusema kwamba mtu kupata viewers milioni 1 ndani ya muda mfupi hivyo, yani uwezekano upo.
Yeah.
Umeshanifahamu, yani upo kabisa. Lakini naweza nikasema pia juhudi pia za mtu.
Okay.
Kwa sababu wewe ukipata hiyo milioni 1 ndani ya muda fulani ni sawa, mwenzako akipata wewe hujapata sio sawa. Yani hiyo kitu ipo. Na tumeshawahi kuona, let's say Diamond kashawahi kupata, Alikiba mwenyewe kashawahi kufikisha hizo vitu.
Okay. Yeah.
So kama nilivyosema kwamba wewe ukipata uwezekano upo, ila mwenzako akipata uwezekano haupo. Kwa hiyo ni kuamini kwamba uwezekano upo kama wewe maybe ulivyopata.
Okay.
Ni kuamini kwamba watu wote tunaweza kupata hao milioni 1 within few hours.
Yeah. Okay.
But mikakati inahitajika.
Okay.
Mi mfano mdogo, let's say tuje kwa Diamond.
Yeah.
Kuna nyimbo yake moja, sikumbuki ni nyimbo gani niliiona. Alitoa mwaka mmoja uliopita. Lakini hiyo nyimbo juzi nimeikuta ipo kwenye tangazo, yani inatangazwa kwamba ni nyimbo ya Diamond ipo, unatakiwa kwenye YouTube ya.
Ambao kwenye channel yake mwenyewe. Ah.
Yani nimekutana nayo kama tangazo.
Okay.
Yani naingia kwenye video nyingine nikakutana nayo kama tangazo kwamba hii ni nyimbo inacheza.
Kama tangazo inacheza kwanza kidogo, skip, endelea.
Sasa yenyewe ni skip, lakini ni nyimbo nzima kaweka.
Ah.
Yeah. Kwa ni kwa sababu ana promote.
Yeah.
Ushanifahamu?
Hajabweteka.
Hajabweteka kuacha hiyo nyimbo, saa nyimbo ishatoka mwaka mzima, lakini still bado ipo kwenye promotion.
Yes.
Hivyo ndivyo vitu ambavyo watu wengine wanatakiwa kufanya.
Okay. Okay.
Umeshanifahamu? Mikakati, mtu anaamka tu leo hii asubuhi, kwa sababu mimi napitia sana hivyo vitu unajua.
Yeah.
Kutoa nyimbo kunahitaji time, kunahitaji mikakati mingi, kunahitaji. Anyway, hautaki tu video umeitoa kwa Hanscana huko au Traveler. Traveler ndo anamaliza tu kulenda, unaileta kwa MX kitu hewani.
Yeah.
Umeshanifahamu?
Okay.
Lazima video uwe nayo, uicheki, uone nitatumia engo gani
Yeah. Sawa sawa. Promote video yako.
kupromote video yako, mashabiki wako wanataka kitu gani.
Okay.
Umeshanifahamu?
Okay.
Kwa sababu mimi ninaamini watu wengi pia hawajui mashabiki wao wanataka kitu gani, au mashabiki sasa hivi wanataka kitu gani. Kama sasa hivi mashabiki wanahitaji kucheza, afu wewe uende ukawapigie hip hop ngumu, au uende ukawapigie kitu ambacho hawatokihitaji, sidhani kama
Okay. Okay.
Maua akatoa ngoma nzuri, imeenda. Umeshanifahamu bwana.
Okay.
Darasa atoa ngoma nzuri, zinaenda hivyo.
Zinaenda zina trend milioni.
Zina trend milioni hivyo.
Siku hizi wasanii wengi tu wanapiga milioni.
Yani milioni imeshakuwa kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida sana.
Sasa hivi maybe tuanze kusaka milioni 5.
Au 5, 10 na kuendelea huko.
Umeshanifahamu? 5, 10 na kuendelea.
Juzi Tekno amepiga 100, unaona?
Umeshanielewa? Na ni kitu kizuri kwa sababu
Yeah.
kuiwaza milioni kama namba ndogo ni kitu kizuri sana.
Yes, unaongeza juhudi zaidi.
Umeshanielewa? Unaongeza juhudi zaidi.
Okay.
Lakini kama nilivyosema, mipango ni muhimu.
Okay. So Max, niongee kidogo kuhusiana, kwa sababu sisi wenyewe tuko YouTube, tunajua views unapata kiasi gani, unafanyaje. Dhamira ya mtu ambaye anataka kununua views ni kwamba aonekane mkubwa lakini hapati chochote.
Yeah.
Sasa nataka nijue kuhusiana na wale ambao wanapata sasa views halali, labda views milioni 1 kapiga. Na wewe by the way uko kwenye kampuni ambao uko na contact na YouTube, unawalipa wasanii kupitia kwako, MCN wanasema. Nimekuwa nikiulizwa sana na watu, mtu akipata views milioni 1 kama msanii, video imepata views milioni 1, anapata kiasi gani?
Unajua kwenye YouTube hamna namba exact kwamba Kwa viewers milioni 1 unapata kiasi hiki.
Okay.
Wana average. Average wanasema dola 700 to 800 kwa views milioni 1.
Aha, kwa views milioni 1.
But sasa ina depends na mtu ameingia kwenye content yako akaangalia kwa muda gani.
Aha.
Hiyo wameweka average ya zile hizi music video za dakika 3 4.
Okay.
Ndo wameweka hiyo average. Lakini let's say kuna watu wana vipindi virefu. Haiwi tena ile dola 700 sijui au 800.
Yeah.
Haiwi tena ile, kwa sababu zile content zao ni ndefu na watu watakaa pale wataangalia muda mrefu. Mfano vipindi nusu saa nzima mtu anakaa anaangalia. Let's say content ya dakika 3 average yake maybe ni dola 1. Mfano.
Okay.
Yani hatutoi ile exactly utapata kiasi fulani, kwa sababu wao ndo wanajua jinsi gani mtu amekaa kwenye ile content na wakaweka ile hela, yani wakakulipa ile hela.
Okay.
Kwa hiyo tunatumia neno average kwamba kukisia, yani makisio. Let's say ni dola 1 content ya dakika 3. Lakini mtu akiangalia huyo huyo mmoja, viewers huyo huyo mmoja akiangalia kwenye content ya dakika 30 haitakuwa ile dola 1, itakuwa zaidi.
Okay. Yeah.
Wanaangalia zile minutes of watch ambazo mtu amekaa na akaangalia, kwa sababu kuna lile tangazo pale limekaa pale pap ya katikati anakuja, si kuna yale ya pembeni na vitu kama hivyo yeah.
Okay. Matangazo mengine ya katikati yanakuja nini? Yeah. Yes. Yeah, okay.
Na kikubwa let's say kama sisi huku kwetu watu wangekuwa, makampuni yangekuwa yanawekeza kutangaza kwenye nani, kwenye YouTube, watu wangepata hela nyingi sana, kwa sababu
Sana. Maana Netflix sisi ndo tunawaona sana.
tunapata viewers wengi, lakini hela tunayopata hapa ni ndogo kucompare na nchi zingine, kwa sababu nchi zingine, nakumbuka YouTube wanatoa matangazo according to nchi.
Ni ndogo. Yeah. Yeah. Yes.
Umeshanifahamu? Mtu yani wanatoa matangazo according to nchi. Ukienda South Africa utaona matangazo ya Tanzania. Hapa sisi tutaona Netflix, sisi tutaona Tigo, sisi nini na vitu kama hivyo.
Airtel naona ilipo sana sasa hivi.
Airtel, ya Airtel nao sasa hivi wanatangaza sana.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kama makampuni yangekuwa yanatangaza, kwanza yangepata mileage, kwa sababu Watanzania wanaangalia sana.
Wanaangalia sana content hizi.
Umeshanifahamu? Wanaangalia sana hizi content. Kwa hiyo wangepata mileage kubwa kwa sababu watu wanaangalia, na watu pia wangepata hela nyingi kwa sababu watu wengi wanaangalia.
Yeah.
Kwa hiyo tunapata viewers wengi, hela kidogo Tanzania.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hizi hela nyingi tunapata from.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kama mtu umetengeneza base yako nje, mfano mtu kama Diamond, Alikiba na wasanii kadhaa kadhaa ambao wametengeneza base kubwa nje, wanapata hela nzuri sana.
Yeah. Wanapiga hela zaidi.
Yeah, yani ndio wanapata hela nzuri sana.
Yeah. Kwa sababu pia tulizungumzia hili swala la CPM kwamba ya Tanzania na Marekani ni tofauti.
Yeah. Ni tofauti, yeah.
Huko unapata si kwa views 1,000 si dola 7 au 8, huku ni 1 au senti, unaona.
Yeah, wakati huku moja hivyo yani.
Kwa hiyo ni tofauti sana. Mtu wa Marekani akipata views 10,000, ai bana, huyu ana hela nzuri sana.
Ana hela nzuri kuliko, yeah.
Yeah.
Na wenzetu wanapiga bilioni.
Yeah, imagine.
Unaelewa? Kwa upata picha.
Sasa hiyo hela anayopata ni balaa. So MX wasanii wapo wanapiga yani labda milioni 50, 100 nini.
Wapo, wapo, wapo.
Ya YouTube tu.
Wapo.
Sasa ununue views za nini wakati it's business?
Ndio hivyo yani mwisho wa siku ni business, na mtu kama unajua business yako na unazungusha hela yako vizuri, watu wataendelea kukuona kwamba unanunua viewers.
Yeah. Okay.
Ushaelewa?
Ni msanii gani ambaye anaingiza hela nyingi zaidi kwenye YouTube?
Si nzuri kusema.
Okay.
Yeah, hizo ni siri za watu. Yeah.
Okay, sawa. Upiga tu.
Lakini obvious kama ukienda kireality, kwa sababu unaweza ukachukua link ya msanii fulani unayetaka, kuna site ambazo zinatoa average.
Zinakupa average ya calculation ya hela ambayo unaweza kawa ameingiza.
Sio zinakuwaga sio ukweli, lakini zinaendana kidogo na ukweli, sababu wao wanahesabu according to hizo viewers, nini channel na subscribers wangapi, alafu wanakupa average.
Aha. Okay. Yeah. Bila kujua kwamba labda walioangalia zaidi ni wabongo, CPM iko chini.
Yani wenyewe hawaangalii hivyo, yani wenyewe wanaangalia tu, ila yani wanakupa kidogo, yani ndio ukapata picha.
Okay. At least unaweza ukapata picha.
Kwa hiyo ni better ukaenda kule.
Yeah, okay. Site gani hiyo? Kuna ile inaitwa nini?
Sikumbuki vizuri mpaka ni kwa sababu nimeisave, yeah, something.
Digital what sijui nini, yeah, ambayo unaweza uka calculate labda views, ukachukua tu link views 10,000, utajua kwamba kwa makadirio huyu atakuwa ameingiza labda milioni 20 ama 30.
Kwa makadirio ya ipo
Lakini kwa kuiweka tu kwa ujumla ni kwamba kuna watu wanaingiza hela ya kufurahisha, ya kuwezesha maisha kupitia YouTube.
ya kuendesha maisha, kuwezesha maisha, yeah.
Kwa hiyo ni biashara nzuri sana.